Rais William Ruto ameondoka nchini kuelekea Uingereza kwa mazishi ya Malkia Elizabeth wa Pili.
Rais Ruto aliwasili jijini London adhuhuri ya leo baada ya kuondoka nchini mapema asubuhi kujiunga na viongozi wengine duniani kwa buriani ya Malkia Elizabeth itakayofanyika kesho Jumatatu.
Na kama Brenda Wanga anavyoarifu, ziara hii ya kwanza ya Rais Ruto kimataifa pia itampeleka jijini New York, Marekani juma hili kwa mkutano wa Baraza la Umoja wa Mataifa.
Ziara ya kwanza ya Rais William Ruto nje ya Kenya tangu alipoapishwa kuchukua madaraka kama rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya imempeleka nchini Uingereza ambako anahudhuria mazishi ya Malkia Elizabeth wa Pili aliyeaga dunia tarehe 8 ya mwezi huu. Rais Ruto aliondoka Nairobi kuelekea jijini London mapema Jumapili. Duru kutoka Ikulu zikifichua kuwa aliondoka na miongoni mwa wengine mkewe Rachel Ruto, mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro na mshauri wake wa kisheria Korir Sing'oei. Kwenye mtandao wake wa Twitter Jumapili, Rais Ruto ambaye anatarajiwa jijini New York baada ya mazishi kwa mkutano wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa alisema, nikimnukuu, "Kuimarisha uhusiano na jamii ya kimataifa itaimarisha mageuzi ya taifa letu." Rais yuko Uingereza kwa mwaliko wa Mfalme Charles wa Tatu atakayewaongoza viongozi wengine ulimwenguni kumpa heshima za mwisho marehemu mamake. Nchini Uingereza, Rais Ruto atajiunga na wageni 500 wa kigeni akiwemo Rais Joe Biden wa Marekani, wafalme na malkia kutoka Uingereza na viongozi wa Jumuiya ya Madola. Baadhi ya viongozi pia wakitarajiwa kufanya kikao na Mfalme Charles kabla ya mazishi ya hapo kesho. Serikali ya Uingereza imeweka mikakati mbalimbali ya kiusalama jijini London, ikijumuisha polisi zaidi ya 10,000. Malkia Elizabeth akipangiwa kupumzishwa kwenye kanisa la St George's kwenye kasri la Windsor ambako wazazi wake na jamaa zake wengine walizikwa. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen, Nairobi.